Kikosi cha Stand United ambao nimekuambia inakosa wachezaji watatu wenye magoli 10.
Ya wachezaji muhimu sana hao hawapo leo.
Hafidh Musa atakuwa mbele pale na Jacob Masawe kuongoza mashambulizi, wakati pembezoni kule atakuwa akitolea kijana Paul Materazi pamoja na Datus Peter kuhakikisha tu kwamba wanafanya mashambulizi pengine ya kuziba mapengo ya wachezaji hao watatu. Kagera Sugar hakuna mabadiliko makubwa sana. Waitagereza kianza upande wa kulia, Captain Jacob Masawe akiwa pale na captain wa Kagera Sugar Juma Shembuni kwa ajili ya taratibu. Jerson Tegete akianza leo hii pale mbele, yeye na kijana Ramadhani Kapera.
Kama unavyoona kina Kambuzi nao ni matunda yake yeye amewafundisha.
Na mna ukimya wa dakika moja. Na mlikuwa ni dakika moja ya ukimya kumkumbuka mwamuzi mstaafu Mikdad Kataraia ambaye alikuwa pia ni mkufunzi baada ya kustaafu, na moja kati ya wanafunzi wake ni pamoja na Kambuzi ambaye alimfundisha hapa hapa Shinyanga. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wake ulikuwa ni mkubwa kwa kiwango gani, lakini ndio hivyo, kila nafsi itaonja mauti. Filimbi yake tunasubiriwa na mkipenga cha mwamuzi kikisikika kuashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza ndo hizo zinakwenda kuanza kati ya Stand United dhidi ya Kagera Sugar, uwanja wa CCM Kambarage hapa mkoani Shinyanga. Wameza na kasi sana, lakini kabumbu limekwenda nje ile. Materazi ndosha Bigirimana Ramadhani moja kwa moja ile Datus Peter kwenye 18, Datus Peter anawanyanyua chama la wana Stand United, na wenyewe wanamuitikia ndio, ndio, ndio katika lugha ya Kiingereza, kwa maana yes, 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 akipishana na mpira ule Jeremia Kisubi akaenda kulia, mpira ukampita kushoto kwake, na chama la wana wanatangulia mapema mapema tu. Hii ndo kusema biashara asubuhi, jioni napiga mahesabu.
Ya kama unavyoona mabeki wa Kagera Sugar wote walienda pamoja, lakini itakiwa Luhende afanye coverage support, lakini wote wakaenda kukaba mpira na mahesabu yake. Mkiwa wawili tunasema 1 against 2, lazima mmoja akakabe na mwingine anafanya coverage support.
Ali Ramadhani kauchopu ule kwa Tegete Gerson, ondolewa. Sulemani Mangoma rejesha ndani, Tegete paa juu ya lango.
Ya nafasi mzuri ameipata Tegete, lakini hakuwa makini na kulenga lile lango. Lakini tahadhari kwa washabiki wa wachezaji wa Stand, nafasi kama hizi hapa kumwachia Tegete mkongwe anaweza kabadilisha matokeo muda wote.
Za njano nyingi kuliko mchezaji yoyote wa mbele. Haya, ameingia na Ramadhani ndani ile, Kapera cheza golikipa. Tegete ameshindwa kumalizia pia vile vile, lakini aliingia nao mpaka ndani ule Ramadhani Kapera.
Ya Kapera alikuwa na ule mpira akaucheza ukamkuta Tegete, lakini Tegete hakuwa makini, uligonga ukarudi ule kama hivyo, Tegete akaupiga ukatoka nje. Umakini ulikuwa mdogo kwa Kapera, kwa Tegete. Ramadhani Kapera ana nguvu kweli kweli, sio mchezo.
Omar Daga, David Luhende anaingia nao ndani, Luhende jaza ndani kule, nafasi ile kwa Kagera, wanasawazisha. Jerson Tegete, utuzi madawa. Sema ukimwona nyani mzee uje ukakwepa mishale mingi kweli kweli, na pembeni kule kama wataki, anayosawazishia Kagera Sugar kwa kuuguza tu na kwenda kwenye nyavu moja kwa moja, na goli inakuwa sasa ni 1-1. Pengine ndio anarejea, maana wakongwe sasa wanataka kuchukua soko la soka Tanzania.
Nafasi zao hizo. Ya ilikuwa kazi nzuri ya David Luhende, aliovala upande wa kushoto na kuingia nao na kutoa ile cross. Unaona alimshinda nguvu yule Morris Mahela na ile cross na kumkuta Jerson Tegete. Nilisema Wakongo kama hawa ukiwaachia nafasi kama zile pale lazima wakulize. Walimwachia ya kwanza akawakosa, hii ya pili hakufanya makosa yeye.
Anasema ukiona wakongwe wakongwe wanafanya vizuri kwenye ligi. Jerson Tegete, Mangoma Selemani, jaribu shuti la mbali, Mangoma na kaa uzuri, golikipa Mohamed Makaka.
Na ilikuwa shuti la mbali, lakini Mohamed Makaka naye yuko vizuri, huwezi kufunga mashuti kama yale ya mbali.
Ramadhani jaribu shuti lile
Hilo ya ile shuti lile. Lakini Mohamed Makaka goalkeeper wa Stand yuko vizuri.
pande po Materazi, limeishia kwa Ali Ramadhani. Omari Daga betua mbali ule.
Ilikuwa ile ni counter attack, lakini hakuwa na mawasiliano mazuri na Kapera, Ramadhani Kapera yule.
Mara ya pili Mangoma anamhangaisha kweli kweli goalkeeper Makaka. Mackenzie Kapinga. Na dakika 45 zikimalizika, CCM Kambarage, Jerson Tegete akisawazishia Kagera ambao walitangulia kufungwa wao na kijana Datus Peter ambaye alikwenda kwenye bench baada ya kuumia, lakini Jerson Tegete akawarejesha mchezoni.
Ya, ni kweli Jerson Tegete karudisha mchezoni, lakini ukiangalia namna mpira ambavyo wanaucheza Kagera, ya yule ndo mfungaji.
Ndio kijana Datus Peter ambaye alifunga goli ya mapema tu, akajitangulizia kunjuka shuti lile, kapishana na goalkeeper Kisubi.
Cheza vizuri sana. Aliwaacha kama hivyo. Luhende baki anashangaa. Na goalkeeper sijui la kufanya.
Kaenda kushangilia pembeni kule, lakini hakujua nini kinafuata baadaye.
Goli lake la kwanza hilo.
Lakini Luhende kagonga 2-3 na Omari Daga akaiweka ndani kule, kakutana na Jerson Tegete akaumalizia vizuri tu na kuisawazishia timu ya Kagera Sugar, na hivyo akaenda mapumziko wakiwa wamelingana nguvu, hakuna ambaye kamzidi mwenzie. Labda Kagera ndo amecheza vizuri kwa kipindi cha dakika 45 zaidi kuliko Stand United, pamoja na kwamba magoli yakiwa yamelingana.
Ya Kagera
Dakika 45 zimemalizika. Kuna mwenzangu Charles Miami, ni Pasco Kabombe. Stand United goli 1 na Kagera Sugar goli 1. Wote sawa sawa. Kabumbu ndo hilo linakwenda kuanza kipindi cha pili, uwanja wa CCM Kambarage, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakipapatuana hapa chama la wana Stand United dhidi ya Kagera Sugar kutoka Misenyi mkoani Kagera. Selemani Mangoma amewahi Ramadhani Kapera. Kapera anajaza ndani kule, motoa nje Mackenzie Kapinga.
ilikuwa ni cross nzuri ile, lakini walikuwa mbali akina Omar Madaga.
Kona isiwe kesi ya kutoa nje Mackenzie. Kona pigwa na Selemani Mangoma. Mwalianzi Mangoma, goal kick.
Jamani, Mangoma ataka afunge mwenyewe ile.
Hafidhi Musa kaigonga nzuri sana ile. Masawe Jacob toa nje Ahmad Waziri.
Yako Masawe mjanja alitafuta engo akaweza kupiga ile mpira, akatoka kwenye engo A akaitafuta ile B.
Mwinyi Elias ameingia kuchukua nafasi ya Eric Mbirizi. Mwinyi Elias. Badiliko la pili wanafanya stendi, na yote ni kutokana na wachezaji kuumia na si ya ufundi. Kadi ya njano ikienda kwa Mackenzie Kapinga.
Ya stendi iko chini ukilinganisha na ile ya Kagera Sugar.
Ramadhan Bigirimana ni Mwinyi Elias huyo ambaye ameingia.
Kadi ya njano ikienda kwa Ali Ramadhani. Ameingia punde kijana huyu Mwinyi Elias.
Kaingia kwa spidi kweli kweli.
Hajafunga kabisa tangu kuanza kwa ligi. Subiri. Gereza cheza goalkeeper. Goal kick.
Ya,
Piga vizuri Mwaita Gereza.
alipiga cross mzuri sana wa Gereza, lakini goalkeeper wa Stand Mohamed Makaka basi alifanya kazi yake kama ilivyo kawaida yake na
Ngoma. Dosha Masawe. Mwalianzi anaurejesha ulipotoka. Ramadhani tafuta namna ile. Naingia nao ndani Masawe Jacob. Kona. Bigirimana ndo anapiga kona ile. Bigirimana naondosha Venance Ludovic. Morris Mahela. Shembuni. Mangoma Selemani. Kapera. Cheza ile kwa Tegete. Tayari akishagotea.
shaotea, lakini
Bigirimana maitupia ndani ile. Pengine kujiongezea kuruka labda. Mwamuzi kaona amehadaiwa.
timing ya kupata ule mpira haikuwa mzuri.
Alichopiwa ndani. Sasa alivyokwenda kuruka
Ule sio mpira bwana, tunakuwa kama washamba bwana. Nini bwana? Mtaachaje mpira vile? Kweli yani sijajua Kisubi anakuja kucheza mpira. Penalti ile. Nani anakuja kucheza? Kucheza mpira nyinyi bwana. Makosa ya kitoto kabisa bwana nyinyi bwana. Ya kocha akielekeza ile Mecky Maxime kwamba ni hatari zile pale.
watu akirejea kwenye timu anakuwa amerejea nyumbani. Jaribu shuti la mbali ile, anacheza golikipa. Bado wanao standi. Ramadhani Bigirimana. Makosa. Ndosha Mwaita. Dakika 90 zimemalizika. Uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga. Kila timu ikipata alama moja. Na hiyo sasa kila mmoja akapata alama yake moja. Stand United kabla ya mchezo wa leo walikuwa nafasi ya 14 na alama zao 17. Sasa watakuwa na 18. Wakati Kagera Sugar alikuwa nafasi ya 8 na alama 20, sasa watakuwa na 21. Angalau kila mmoja akapata chochote kitu.
Ya wamegawana pointi kwa sababu mechi ilikuwa sio mchezo, kwa mechi ngumu kweli kweli, lakini ukizingatia tena na wenyewe hawako nafasi mzuri sana, wapo katika ile hali ya kupambana. Zile dabi ya kanda ya ziwa zile ndio leo zimeanza hivyo.
Na ndio dakika 90 zikimalizika hivyo, kuna mwenzangu hapa Charles Mayaya, mimi Pasco Kabombe. Stand United goli 1, Kagera Sugar goli 1.
Mchezo umekamilika katika uwanja wa Kambarage hii leo, kila timu ikiondoka na alama moja moja, lakini nipo na walimu wa timu zote mbili, upande wa Kagera Sugar Mecky Maxime, lakini pia kocha Bilo ambaye ni naye pia hapa. Nikianza na timu mwenyeji, mwalimu, mabadiliko mawili ambayo aliyafanya ambayo yalikuwa si ya kiufundi, yalikuwa ni ya lazima kuyafanya hivyo baada ya wachezaji wawili kuumia, yaliathiri namna yoyote ile katika mchezo wa leo?
Mimi nasema kwanza ligi ni ngumu na mabadiliko aliyofanya ni mabadiliko ya kiufundi na ndio maana tumepata pointi moja. Katika ligi ukipata alama moja inasaidia kuliko kukosa. Mimi nasema vijana wamejituma, makosa yajitokeza, tutafanyia masahisho na ligi bado ni ndefu. Mimi nadhani tutaenda kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Ukiangalia kama Masawe ukiwa unamchezesha katika eneo la striking force, akiwa anacheza eneo la katikati kabisa kwa siku ya leo, na ukianza kuangalia karibia wachezaji watatu wa Stand United ambao walikuwa Kitenge na wengine Ambao leo hawakuwepo wala wapo kabisa katika mpango wako, pengine ndio sababu ya wewe kupata goli moja pekee.
Mimi nasema sasa hivi ni modern football. Yaani mpira utegemei sio kitenge, utegemei nani. Yaani mchezaji yote anacheza position yoyote. Ndio maana leo Masawe amecheza mbele na amecheza vizuri. Yaani nasema sasa mpira sasa hivi umebadilika. Yaani hakuna tatizo. Mimi nasema kuwepo kwa kitenge ama nani, timu iko sawa tu.
Pengine Kagera Sugar leo ni wapi hasa, kwa sababu nyinyi ndio mlianza kupata bao?
Mimi nasema kama nilivyosema mara ya kwanza, naheshimu timu nzuri na ina mwalimu mzuri, na hii ni ligi. Lolote linaweza kutokea katika mchezo wa mpira wa miguu.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Sana kwa upande wa mwalimu wa Stand United, lakini naye mwalimu wa Kagera Sugar. Mwalimu, kwenye mchezo wa leo, dakika za mwishoni hapo ulikuwa unawaambia wachezaji wawe karibu kabisa ile mtu na mtu, lakini maelekezo yalikuwa yanaonekana yako tofauti. Nini hasa ilikuwa sababu hiyo kwa wachezaji kutofuata maelekezo yako?
Kikubwa kwanza nishukuru Mungu tumepata pointi moja. Tulicheza vizuri first half, lakini kidogo second half hatukucheza vizuri kwa sababu concentration ilipotea, na ndio maana tutaka tufungwe goli la kizembe mwishoni. Na ndio maana kwa napiga kelele kujaribu kuwakumbusha. Lakini yote kwa yote tumepambana, tumepata goli moja.
Jerson Tegete leo kafunga goli lake la kwanza kabisa la msimu baada ya kumpatia nafasi, lakini pia kuna magoli kadhaa ambayo amekosa. Lolote ambalo unaweza kuzungumza kuhusiana na yeye?
Kikubwa mimi namwamini Jerry, ndio maana leo amecheza na akafunga hii na ataendelea kufunga.
Asante sana mwalimu.
Haya.
Ni kocha Mecky Maxime hiyo, lakini naye Masawe katika nafasi ambayo leo hii amecheza nahodha pia upande wa Stand United. Masawe, hii leo mwalimu amekuchezesha katika eneo la ushambuliaji, pengine baada ya wachezaji wengine kuumia na baada ya hapo, lakini umetendea nafasi hiyo haki tu, lakini magoli mengi pia yamekosa kwa upande wenu. Nini ilikuwa sababu?
Kwanza namshukuru Mungu tumemaliza game salama, lakini pia namshukuru kwa matokeo haya ambayo tumeyapata. Naweza kusema ni mapenzi ya Mungu. Lakini pia niwapongeze wachezaji wenzangu, tumecheza kwa kujituma, tumepata hiki ambacho tumepata. Naamini tulistahili kupata matokeo haya, lakini sio vizuri sana kusema maamuzi ya refari, lakini kiukweli refari ni binadamu, lakini kuna makosa ambayo ameyafanya. Pengine ingekuwa muwazi au kutumia sheria 17 za mchezo, leo sisi tungeibuka washindi katika mechi ya leo. Lakini kwa sababu naye ni binadamu hajakamilika, yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tunashukuru kwa matokeo haya ya draw.
Asante sana.
Asante.
Lakini Jerson Tegete yuko hapa. Hongera kwa kufunga goli lako la kwanza kabisa la msimu.
Asante yangu.
Na mwalimu amesema sasa anakuamini utaendelea kucheza na kucheza. Ni kipi hasa ambacho unaweza kuahidi mashabiki wa Kagera Sugar sasa?
Mimi sina cha kuahidi zaidi ya teamwork. Tuipambanie timu tu ifike mbali. Kila mchezaji ana umuhimu. Timu imesajili wachezaji 30. Kwa hiyo kila anapopata nafasi akiwa na jezi ya Kagera anajua nini afanye. Si unajua ligi ngumu, kwa hiyo kila atakapopata nafasi apambane, tuangalie mmoja mmoja.
Pamoja na kufunga goli ambalo lilikuwa la kusawazisha, kwa nafasi yoyote ambayo unaijutia katika mchezo wa leo ambao unaona kabisa ilikuwa unaipatia ushindi timu yako?
Ukiacha tu nafasi uwanjani, katika maisha lazima kuna vitu unajutia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Zikishatokea unamwomba Mungu itakuja tena. Si unajua? Hivyo tu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.